Yaani kaka, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kwa sababu yani sasa hivi nasikia taarifa zako unavyonipakazia huko mtaani. Mara oh, Yusufu sio kafanyaje? Mara oh, Yusufu hivi. Alafu pia story inayotapakaa sasa hivi, ino trend sasa hivi kwamba unaniambia mimi kuna binti mmoja amekuja amepotea. Una uhakika kwamba kuna binti amepotelea kwangu?
Unajua unanichekesha sana. Na hapo hapo kwenye huyo binti wa watu. Unakumbuka mara ya mwisho binti mimi ndo nimekuacha naye hapa? Au najizimisha data? Mimi nimekuacha na yule binti. Na yule binti mpaka sasa hivi haonekani. Na wewe ndo mtu uliokuwa unatembea naye. Hakuna mtu mwingine zaidi ya wewe hapa mtaani aliyokuwa anatembea na yule binti.
Sasa nisikize kaka. Sawa? Haya mambo mimi sihitaji humu ndani. Kwa sababu naona kabisa yani unaniloga kabisa. Yani wewe ni mwanga kabisa. Na unaniwangia humu ndani. Yaani wewe sema tu kitu kimoja. Kama katika familia yetu sisi, sawa? Kuna mikoba tunayo. Tuna chembe chembe zile za kulisi mikoba. Kama umeachiwa mikoba uniambie kama wewe unayo, lakini hata kwa kuloga usiniloge mimi blaza. Yaani wewe sema tu kama unataka nyota yangu ya mapenzi nikuachie, kama unajisikia raha mimi ninavyotembea na mabinti maana nibadilisha wewe. Sema hata kukutongozea na kutongozea, hakuna tabu. Ni wewe tu. Lakini masuala ya kuniloga wewe niache na maisha yangu, nipambane na maisha yangu baba. Vipi?
Kwa hiyo nahisi mimi ni mchawi. Kitu kinachoitwa uchawi sikijui. Mwenyezi Mungu ananiona. Ila wewe ndo una shida. Kwa sababu mara kibao unakuja hapo ndani, mara umevua nguo, mara mimi nimekupeleka chooni. Sijui tatizo lako ni nini. Unafanya vurugu kibao, mara nimekuchapa fimbo. Hayo yote nabaki nayaangalia tu. Sasa wewe una tatizo gani? Na hayo mambo nilikuambia toka mara ya kwanza. Ujichunge, hukutaka kunisikia. Sasa na utayaona mengi sana. Hapo na bado. Kazi unayo mdogo wangu.
Mimi najua una ushahidi wa hayo. Una ushahidi wowote. Na yani hayo maneno tunazungumza. Punguza kunipakazia kaka. Punguza kunipakazia. Yaani niache na maisha yangu.
Mwambie ukweli.
Ukweli gani na wewe sasa?
Mwambie ukweli.
Eh bwana, wewe usinivuruge na wewe. Niwaambie ukweli gani sasa?
Mwambie ukweli.
Na wewe nini sasa? Naomba ukweli nani sasa? Nani wa kumwambia ukweli maeneo haya eh? Nimwambie nani wa ukweli?
Ha, sasa ndo nini sasa? Hapa tuko wawili mimi na wewe. Umwambie ukweli nani? Nani umwambie ukweli? Nikikwambia una matatizo mdogo wangu unabisha. Sometime hebu jaribu kusikiliza wakubwa zako.
Bwana wewe usinichanganye bwana wewe. Wewe unataka kunizindisha mambo ya
Kazi unayo. Nilikwambia punguza mademu husikii. Sasa unaona yanakutokea puani. Ngoja nitakutafutia demu. Najua sasa hivi una mademu, sasa hivi una shida kibao. Sasa hapa ndo tumefika. Hii ndo sehemu yenyewe, ndo nyumbani hapa. Ngoja nimwite. Wawe bwana mdogo. Bwana mdogo. Sasa bwana mdogo, kama tulivyoongea, wewe si ulikuwa unataka demu? Demu huyu hapa nimemleta. Demu ana vigezo vyote. Wale mademu zako wote uliokuwa unawabeba beba hawawezi kumfikia huyu. Mtoto kasoma pale chuo pale Mlimani pale university. Mtoto ana heshima zake zote, ana adabu zote. Sio kama namsifia tu, labda ye mwenyewe aseme, yani we mwenyewe unamuona yuko hapa eh? Zungumza vingine mama ambavyo mimi sivijui, hebu jaribu kumwambia.
Vingine mimi siwezi nikasema mbele yako.
Na basi ngoja mimi nitoke kidogo.
Hebu rudi kwanza. Rudi hapa. Hivi nilishakwambia mimi nataka demu?
Ndugu wangu, lakini si tuliongea.
Ulishanisikia kwa kinywa changu nikikwambia nataka demu?
Lakini
wewe Naomba uishie hapo hapo. Nitakuwasha makofi sasa hivi. Alafu kaka, kwa hizi dharau ulizonionyesha hapa, zikijirudia tena kwa awamu nyingine, nitakuonesha upande wangu wa pili.
Sasa ndo mambo gani? Umeniambia mwanaume yupo, alafu mwisho wa siku nafika pale mwanaume mwenyewe ananizalilisha, ndo nini kwa nini? Yaani hata sijaelewa.
Nasikia? Wewe usiogope. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa. Tuliza moyo, tuliza moyo mama. Mimi ndo natengeneza mambo yanakaa hivi. Yule pale tumemkuta kwenye mudi mbaya. Ila wewe nenda kabadilisha hayo mavazi. Labda mavazi nayo pia yanachangia hajayaelewa.
Kwa hiyo nikimtega nikienda kuvaa vizuri ndo atakubali.
Mimi yule namjua vizuri, yule ni ndugu yangu mimi. Hawezi kunipinga kitu chochote. Siwezi nikamletea mtoto mzuri afu akachomoa.
Sio nikabadilisha nguo alafu mtu mwenyewe asinipende, mimi nitakuwa hata sikuelewi.
Sio na wasiwasi, nisikilize mimi.
Basi sawa, nitafanya hivyo. Tuone itakavyokuwa, kama atanikubali sawa nitafurahi.
Ah, ndugu yangu hapa hawezi kuchomoka. Labda kwa vile leo kichwa chake hakiko sawa, ndio maana vile mtoto mwenyewe kama huyu. Ah, achomoki hapa. Sasa hapa mama, yaani hapa ndo umepatia.
Eh?
Yaani akija hapa hachomoki. Yaani hizi ndo pigo zake hizi.
Sawa. Kwa hiyo hivi ndo vitu ambavyo yeye mwenyewe ndo anapenda yani, si ndio?
Yaani hapo mimi mwenyewe sipingani na wewe.
Basi sawa, kama ndo hivyo.
Sasa
niko tayari.
Pale nje kuna kiti nimekiweka pale. Yaani unazunguka hivi nyuma ya nyumba. Kuna kiti nimekiweka pale, ukifika pale wewe kaa pale, yeye mwenyewe atakuja, mtayazungumza. Alafu mtaangalia mnayamaliza vipi.
Sawa. Asije akazingua bwana.
Hawezi kuzingua kitu chochote. We nisikilize mimi, hawezi kuzingua. Na hivi jinsi ulivyo, hawezi akazingua kabisa.
Kwa hiyo tutaongea ataisha.
Mtaongea na mtayamaliza. Kwa hiyo wewe nenda zunguka tu hivi hapo, utakuta kuna kiti hapo.
Sasa unipeleke twende wote.
Tutaendaje na mimi? Inatakiwa uende wewe, sio mimi.
Kwa hiyo niende mwenyewe pale nikakae.
Wewe nenda tu, sio na wasiwasi.
Na sawa.
Na poa. Usiniangushe sasa.
Sawa.
Ah, poa. Mwamba napo akichomoka na hapo tena. Ah, nitasema wewe ni mwanaume.
Wewe tena. Yaani mara ya kwanza nimekufukuza. Umekuja na mwenzako hapo. Sasa hivi umeondoka, umerudi tena hapa na vigogo vyako unabadilisha mavazi, umerudi tena unamsubiria nani tena hapo?
Nakusubiria wewe.
Nani?
Nakusubiria wewe Yusufu.
Wewe mwanamke wewe. Naomba tuheshimiane, sawa? Naomba tuheshimiane. Hebu toka hapo, sio kuongea maji ya moto bure hapa. Angalia kwanza. Yaani wanawake wengine bwana. Yaani wewe unijui, mimi sikujui. Alafu unaning'ang'ania. Yaani ganganizi. Wewe. Wewe. Alafu angalia tabia zenu hizo na mwenzako mbungu huyu. Na ngoja huyu mbungu arudi. Nitamuonyesha mbungu huyu. Tena habari za ajabu ajabu mimi hapa kuletea wanawake ovyo. Eh? Nani kamwambia nataka wanawake? Mimi siwezi kuongea.
Hivi mbungu unachukuliaje mimi? Eti. Kona niona mtoto, yani unaniona sijui kituko gani? Wewe si umeniambia yule mwanaume nikienda pale atanikubalia? Nimefika pale, kaanza kunitukana, kanitolea kashfa. Yaani mpaka nimevuruga pale, yaani majirani wote wanasikiliza mimi ninavyotukanwa eti. Shida nini?
Kwani kakutukana tena?
Kanitukana yani wewe umeniambia mwanaume yule yupo. Umenielezea kila kitu, kaniambia nikifika pale tutaongea vizuri, tutayapanga, tutajenga. Nafika pale ndo kwanza yani kama sijui kaona mdudu gani nakwambia, anapayuka, anaongea, anatukana. Sasa nikwambie kwa taarifa yako babangu. Nimeshachoka. Kwanza umenipotezea muda wangu, nimeacha mambo yangu, nikajua mwanaume yupo, alafu mwanaume mwenyewe nafika pale mambo yenyewe ya ajabu ya kipuzi, mimi nimechoka. Yaani nimekuchoka kabisa.
Sasa sikia, wewe usichoke. Usichoke. Yaani hilo litaisha tu, usiwe hata na wasiwasi kabisa. Ni ana stress zake tu kichwani.
Stress gani?
Za saizi jamani. Za saizi. Yusufu yupo?
Sasa wewe, huu muda umekuja, huu muda ni mbaya. Yusufu sasa hivi kichwa chake hakiko sawa sawa. Kwa hiyo sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kwanza Yusufu sio muoaji. Yule ni anakuchezea tu. Yaani anakuchezea tu. Yaani akujue upoje upoje, anakuacha. Kwa hiyo mimi nashangaa wewe unavyohangaika Yusufu Yusufu Yusufu, kila muda kiguna njia, unaungua na jua tunazidi kuwa mweusi tu. Shauri yako, hamna mwanaume pale.
Kwa hiyo mimi siwezi kumuona Yusufu.
Yusufu kwa sasa hivi huwezi kumuona kabisa. Unamwona yule aliyosimama pale, yule dada. Chuma kile pale. Yule sasa ni demu wake yule. Sasa afu na wewe tena unasema unataka kwenda huko huko. Sasa unafikiri kuna nini tena hapo? Ndio ujue ninachokwambia, Yusufu anakuchezea. Ndio unisikilize mimi. Tatizo lako ninakuwa mbishi.
Kwa hiyo sasa unanisaidiaje?
Hey, hapo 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 kwenye point. Mimi cha kukusaidia, Yusufu achana naye. Bora hata ungekuwa na mimi. Mimi naweza nikakusaidia vitu vingi. Kwa nini ulishaikuja hapo ukakuta mimi niko na mwanamke? Mimi muda wote niko peke yangu tu. Kama unavyoniona. Niko peke yangu tu. Sasa wewe cha msingi bora uwe na mimi. Ukiwa na mimi wewe mwenyewe utafurahi, utaenjoy, utavaa. Yaani mpaka wewe mwenyewe utasema kwa nini siku zote mimi nilikuwa wapi?
Haya poa. Ngoja niende nyumbani nitulie. Alafu baadaye nitarudi nikupe majibu yako.
Usisubirie sana. Ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako. Njoo utulie na Bwana Mbungu hapa uenjoy maisha mama. Kwa nini unapata tabu hivyo? Unaona nywele zimetimka timka ovyo ovyo. Mimi ningekuwa nishakupeleka saluni na nywele ushasuka. Sasa wewe unahangaika na Yusufu Yusufu.
Haya poa, baadaye.
Fanya hivyo basi. Yaani huyu mtoto toka siku ya kwanza nilivyomuona tu roho yangu ilipuka pu. Yaani mimi mwenyewe namuhitaji kwa udi na uvumba, na nikimpata huyu na Yusufu katika sehemu zote alizochagua wanawake wote, hapa ndo alichagua mwanamke. Mwanamke kwanza ana shape. Hapa mdogo dogo, afu ana kasura fulani hivi amazing. Hey. Sasa wanawake nyewe nawachezea tu, huyu mimi napita naye na ndo atakuwa mke wangu. Na siku akiniona tu lazima atatamani.
Kwa hiyo Mbungu unachukuliaje kwa yule nani yake Yusufu? Yaani anakuja hapa namuuliza Yusufu, si ndio?
Wewe nawe tatizo lako unaongea sana. Yule pale ni mfanyabiashara mwenzake ambaye huwa anafanya biashara wote. Kwa hiyo amekuja kumuulizia ili waende kwenye mishemishe zao.
Fanya biashara mwenzie. Hivi unaona mtoto, si ndio? Yaani unaona sielewi kinachoendelea. Yaani kaja kabisa hapa nakwambia nikimwangalia kabisa yani ni mtu wake. Yaani anakujaje kumuulizia ni Yusufu huyu, yaani kabisa ni eti unachukulia mtoto, si ndio?
Sikia nikwambie kitu. Nisikilize mimi. Yusufu ni ndugu yangu na yule dada mimi namjua fika kabisa. Yule anafanya naye biashara, kwa hiyo wewe hilo ondoa shaka. Sasa mimi angekuwa na yule mimi ningekutafuta wewe uje kwake. Yaani mimi na utu uzima huu, mimi sina akili timamu. Sasa sikiliza nikwambie, tuachane nayo.
Unaambia nini? Ehe, nakusikiliza.
Sasa hapa mpango ambao tunaupanga sasa hivi, mimi baadaye nakuchukua na kupeleka kabisa getoni kwake, yani chumbani kwake. Wewe utafika pale unalala, yeye akirudi tu anajua kama kawaida, hatouliza.
Niende nikapigwe tena. Maana kama mda ule nilitukana swaizi lakini kuta humo ndani ndo hata nikuta.
Upigwe. Hawezi kukupiga, si mimi mwenyewe ndo nakupeleka.
Alafu tunakaa wote humo ndani.
Wewe usio na wasiwasi. Sasa wewe nenda afu uje jioni. Ukija jioni mimi maswala yote ndo nayamaliza, sawa?
Sawa.